Viongozi wetu wa dini, katika mahubiri yenu mnapokuwa kwenye nyumba za ibada, wekeni msisitizo katika masuala kuwekeza kwa vijana ambao baadaye watakuwa endelevu kwenye dini zetu, na vijana hawa ndio ambao kwa sasa ndio tunawatengenezea, tunawajengea msingi wa kila manufaa ambayo tunahitaji yajitokeze. Kama ni imani, wao watanufaika zaidi. Kama tunataka tujenge uchumi, wao watanufaika zaidi. Lakini pia hata katika kusimamia dini zetu, wao ndio viongozi ambao tunawategemea kwamba watafanya kazi hiyo vizuri. Tunao vijana wengi na pia na nyie mnao vijana wengi chini ya nyumba zetu za kanisa, na hivyo tutumie fursa hiyo kukemea vitendo vyote hatarishi kwa vijana, ikiwemo matumizi ya madawa ya kulevya, vitendo vya ngono kabla ya wakati, wizi, ubakaji na kadhalika. Tusisahau pia kwamba ukimwi bado upo. Aidha, vijana wengi wapo katika hatari ya kupata maambukizi ya ukimwi. Kwa hiyo moja kati ya maeneo ambayo tunapaswa kukemea ni pamoja na hiyo. Kwa msingi huo, tutumie nafasi hii na hasa nyie mtumie nafasi yenu katika jamii kutoa ushauri na saa na hatimaye kupunguza kasi ya matukio yote ambayo hayaijengi jamii yetu na hayamjengi mtoto wetu. Tarehe 11 Aprili mwaka 2021, Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alishiriki katika utiaji saini ya mkataba wa utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta kutoka nchini Uganda hadi Tanzania. Na alizungumza hili ili Wanatanga na viongozi wa dini na hasa mlioko mkoani Tanga na maeneo yatakopita mradi huu. Hizi ni sehemu ya fursa ambazo pia nyie mnaweza kuzitumia. Serikali inatengeneza fursa, na msidhani kama fursa hizo ni kwa ajili ya serikali pekee. Na nyie viongozi wa dini kupitia mkakati wenu wa kujenga uchumi kama ambavyo Baba Askofu ameeleza hapa, ikiwa ni moja kati ya mkakati wake. Naomba niwaambie hili kwamba ni fursa kubwa. Bomba hili linalotoka nchini Uganda kuja Tanzania na litaishia eneo la Chongoleani mjini Tanga, litapita kwenye wilaya jirani ya Korogwe na Handeni. Nyie Lushoto nayo nafasi pia kwa kuwa mko ndani ya mkoa wa Tanga kunufaika na mradi huu. Jipangeni kuwa na shughuli mbalimbali ambazo zitakuza uchumi wetu kwenye dini zetu. Kwa kufanya hilo, mkakati wako Baba Askofu wa uchumi kwenye eneo hili, nafasi iko kubwa. Kwa hiyo wananchi tuwe tayari kupokea mradi huu ambao tarehe za karibuni tena tutakuja kukamilisha utiaji sahihi. Tumetia sahihi Uganda, sasa nakuja Tanzania, viongozi wote wa nchi mbili hizi ili kuimarisha ule mkataba ili kazi ya ujenzi iweze kuanza mara moja. Mmekuwa mkisaidia kuchimba visima katika baadhi ya vijiji ambavyo vinahitaji makubwa ya maji na kutoa huduma hiyo. Haya yote haya ni yale ambayo nyie mmeamua kuiunga mkono serikali yetu katika kurahisisha kupatikana kwa huduma hizi za jamii kwa jamii inayozunguka. Niwatie moyo kwa muendelee na jitihada za kutoa huduma za jamii. Nasi kama serikali tunasisitiza huduma hizi wafikie wananchi wetu kwa gharama nafuu, kwa urahisi na kwa ukaribu zaidi. Nataka niwahakikishie kwamba mamlaka zetu za serikali zilizo kwenye maeneo yenu zitaendelea kuwaunga mkono katika kuhakikisha kwamba tunakabiliana na changamoto za maeneo haya ili muweze kutoa huduma hizo kwa urahisi zaidi. Lakini pia natambua kazi kubwa mnayoifanya kwenye utoaji wa huduma kwa watu wenye mahitaji maalum. Serikali inatambua na kupongeza sana kwa kutoa huduma hizi kwa watu wenye mahitaji maalum kupitia diakonia kwa kuanzisha shule ya watu wenye uoni hafifu pale Irente School for the Blind. Lakini pia kuna shule ya watoto wenye mtindio wa ubongo Irente Rainbow School, pamoja na hospitali ya watu wenye matatizo ya afya ya akili kule Lutindi, inaitwa Lutindi Mental Hospital. Hii inaonyesha ni jinsi gani kanisa limeweka kipaumbele katika kuweka usawa ndani ya jamii yetu kwa kutoa huduma kwa watu wake. Lakini pia leo nimeshuhudia vijana wetu wanakwaya kutoka kwenye moja ya shule hiyo ya Irente. Kwa kweli haya ndio mafanikio ambayo serikali pia inatamani kuyaona.
Pale vya taasisi za dini mnaposhiriki katika kuwatumikia na kuwahudumia wanajamii wanaozunguka. Niwapongeze sana kwa kazi hii kubwa na njema mnayoifanya, na Mwenyezi Mungu pia atawaongoza vizuri. Hivyo basi, nami nitoe wito kwa viongozi wote wa dini kuthamini wito huu mkuu na dhamira walionayo ya kuongoza watu katika maeneo yao ya ibada, lakini kutoa huduma hizi kwenye maeneo hayo kwa waumini wetu na jamii inayozunguka maeneo yetu kwa uaminifu na unyenyekevu mkubwa, lakini pia hasa kuwafikishia huduma hizo katika mazingira rahisi. Na mimi niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kuwa na kuwapa ushirikiano mkubwa kabisa katika kuwatumikia wananchi kwenye maeneo tulipo.
Dayosisi yetu itaendelea kushirikiana na serikali yetu katika kuwaletea wananchi wa Tanzania maendeleo na kipekee kudumisha amani. Na neno la Mungu litatuongoza katika kipindi hiki kwamba uso wangu utakwenda pamoja nao, nami nitakupa raha. Lakini ili kuunga mkono juhudi za serikali yetu katika kauli mbiu ya Tanzania ya viwanda, tutafufua na kuzikuza kazi za kiwanda cha uchapishaji cha Vuga Press, kituo cha Usambara Technology Center kilichoko Magamba. Tutakuza uzalishaji pia katika shamba la Irente kuzalisha jibini na mazao ya maziwa katika shamba lile.